Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Barikiwe sana, Mungu akubariki sana. Uko na mimi Mwalimu Richard Samwel. Namshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa tena katika majira haya kushare na wewe neno hili dogo ambalo litakusaidia katika maisha yako na katika safari ulionayo. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 20 utakutana na habari za Yesu Kristo akiwa pamoja na wanafunzi wake. Maandiko yanasema alipofika katika ule mji wa Kaisaria, Yesu alitamani kujua wanafunzi wake na watu kule mtaani wanamzungumza kama nani. Biblia inasema Yesu akawaita wale wanafunzi akawaambia, watu husema mimi ni nani? Watu wanazungumza mimi ni nani? Maandiko yanasema wale wakamwambia, Bwana, watu wanasema wewe ni nabii, watu wanazungumza wewe ni Eliya, wengine wanasema ni miongoni mwa wale manabii. Kwa kila walitoa kulingana na watu wanavyosema kule mtaani, na Yesu alitamani kujua. Lakini haikuishia hapo. Maandiko yanasema Yesu akawauliza, je, ninyi mnasema mimi ni nani? Wakamwambia, Bwana, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Petro, mwili na damu havijakufunulia hili, isipokuwa Baba yangu aliye mbinguni. Na mstari wa 20 akawaambia, msiwaambie watu kwamba mimi ndiye Kristo. Sasa kuna mambo machache ambayo natamani ujifunze katika jambo hili. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulijua, lazima ujue watu wanakuzungumzaje. Kazini kwako, mtaani kwako, mahali unapoabudia, mahali unapomtumikia Mungu, eneo lolote ulilopo, tafuta kujua sana watu wanakuelewaje, watu wanakutambuaje. Na la pili, ukishajua kaa nalo moyoni. Alafu kisha kaa nalo moyoni sasa, huhitaji kujieleza. Huhitaji kujieleza. Katika maisha haya kuna kipindi watu watakuelewa na kuna kipindi watu hawatakuelewa. Narudia tena. Jambo la pili, ukishajijua kaa kimya. Kwa nini? Katika maisha haya na safari hii, unapolitumikia kusudi la Mungu, unapotumia kipawa na karama ambacho Mungu amekupa kwenye nafasi ulio nayo, jua kabisa kuna watu hawatakuelewa na kuna watu watakuelewa. Kuna muda wa kueleweka na kuna muda wa kutoeleweka. Sasa katika hili hakikisha unakaa kimya, hakikisha unatulia, hakikisha umenyamaza. Na ni vizuri sana ukitulia kwa